Anna Mghwira alizaliwa Januari 23 mwaka 1959 mkoani Singida, ambapo amefariki akiwa na umri wa miaka 65. Mghwira alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Nyerere Road kuanzia mwaka 1968 mpaka mwaka 1974. Baada ya hapo elimu yake ya sekondari aliipata katika shule za sekondari za ufundi ya Ihanja. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1975 hadi mwaka 1978 na shule ya seminari ya Lutheran mwaka 1979 hadi mwaka 1981. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Mghwira alijiunga na Chuo Kikuu cha Tumaini na kufanikiwa kuhitimu shahada ya theolojia mnamo mwaka 1986. Bila kupoteza muda, mwaka huo huo alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na huko alihitimu shahada ya sheria. Na mnamo mwaka 1999 Mghwira alijiunga na Chuo Kikuu cha Essex nchini Uingereza. Baadaye mwaka 2000 alipokamilisha masomo yake akatunukiwa shahada ya uzamili ya sheria. Na hii ni kuhusu siasa. Mghwira mbali na kuwa msomi wa taaluma ya sheria na theolojia, pia ni mbobevu wa masuala ya siasa, akifuata nyayo za baba yake ambaye alikuwa diwani na kiongozi wa chama cha TANU ambacho baadaye kikawa CCM. Alianza kuwa mwanachama wa umoja wa vijana wa TANU iliyofahamika kama TANU Youth League. Kilipoundwa Chama cha Mapinduzi CCM, Mghwira alipunguza kujihusisha na siasa na badala yake kutumia muda wake zaidi katika kujiendeleza kimasomo pamoja na kujenga familia yake binafsi. Mwaka 2009 alirudi tena katika uwanja wa siasa kwa kujiunga na chama cha upinzani cha Chadema. Akiwa mwanachama wa Chadema, Mghwira alishika nyadhifa mbili muhimu, ile ya mwenyekiti wa baraza la wanawake pamoja na katibu wa baraza la wanawake. Basi bwana we, mnamo mwaka 2012 Mghwira alijaribu kujiingiza katika mchakato wa kugombea nafasi ya ubunge ule wa jimbo la Arumeru Mashariki. Katika harakati hizo Mghwira alishindwa na Bwana Joshua Nassari katika uteuzi wa Chadema kwa uchaguzi mdogo wa jimbo hilo, lakini alifanikiwa kugombea kiti cha bunge la Afrika Mashariki mwaka huo huo. Basi mnamo Machi 2015 Mghwira aliamua kujiunga na chama kipya cha ACT Wazalendo, na katika mkutano mkuu wa kwanza wa chama hicho Mghwira aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kitaifa wa ACT. Na huu ni uraisi ACT Wazalendo. Ulipofika mchakato wa harakati za uchaguzi mkuu mwaka huo huo wa 2015, chama cha ACT Wazalendo kilisema kuwa Mghwira ana sifa zote za kuwa kiongozi bora wa taifa la Tanzania, lakini pia ni mtu mwenye upeo mkubwa wa kufikiri na ana uwezo wa kuwa mlinzi wa taifa hili pendwa la Tanzania. Ni mtu mwenye kiwango kikubwa cha elimu pamoja na upeo wa uandishi. Basi kwa mujibu wa chama hicho kilisema kuwa Mghwira ni kiongozi aliyeandika mwenyewe hotuba zake, eti kutokana na uzoefu wake wa kuandika makala mbalimbali zenye mchango mkubwa katika jamii. Basi bwana we, kuhusu maisha yake ya kawaida, Mghwira aliolewa mnamo mwaka 1982 na Shedrack Magwia ambaye sasa ni marehemu, na walijaliwa kupata watoto watatu wa kiume. Wa kwanza aliitwa Fadhili, wa pili aliitwa Peter na wa mwisho aliitwa Elisha. Mwaka 2015 aliipeperusha bendera ya ACT Wazalendo Tanzania nzima, mama huyu akiwania nafasi ya urais huku akiwa ni mwanamke pekee aliyeingia katika mchuano huo, akichuana na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli kutokea katika chama mama cha CCM pamoja na Edward Lowassa wa Chadema. Juni 6 mwaka 2017 aliyekuwa rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alimteua mama huyu na kumwapisha Bi Anna Elisha Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bi Anna Elisha Mghwira aliijaza nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Saidi Meki Sadiki aliyekuwa mkuu wa mkoa huo ambaye alistaafu.
Akizungumza baada ya kumwapisha aliyekuwa rais hayati Magufuli, alimtaka Mghwira kwenda kuchapa kazi kwa juhudi na tena kutumia maarifa na kuondoa kero zinazowakabili wananchi wa Kilimanjaro bila hata ya kujali itikadi za vyama vyao vya siasa wala hata dini, makabila na kanda wanazotoka.
Ni msomi mzuri, ninajua kwa nafasi niliyomteua atafanya kazi vizuri. Ndio ripoti. Lakini kwenye leo, Anna, nakupongeza sana, nenda ukafanye kazi, katumikie Watanzania, kamtangulize Mungu, kafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya Watanzania, katatue shida za Watanzania, za wana CCM kazitatue, za wana Chadema kazitatue, za wana CUF kazitatue, za wana ACT kazitatue, za wale ambao hawana chama kazitatue, wote ili kusudi tujenge maendeleo ya kweli kwa Watanzania.
Alisema anaamini Mghwira ana uwezo wa kutekeleza majukumu yaliyoambatana na kazi hiyo. Na namnukuu hayati Magufuli alichokisema hapa: mimi huwa siteui watu hivi hivi, huwa naangalia uwezo wa mtu, na wewe nimekuchunguza na nimejidhihirisha kuwa una uwezo wa kuwatumikia wananchi. Nenda kachape kazi, kawaondolee kero wananchi wa Kilimanjaro. Wapo watu watakaokusema na wengine watakaokuonea wivu. Wewe kachape kazi. Mwisho wa kunukuu. Siku ya Ijumaa Disemba 8 mwaka 2017, akiwa tayari amekwisha kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mama Anna Mghwira aliamua kutangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Nina sababu ya kutangaza kwamba ninapenda kuungana na Chama cha Mapinduzi.
Mwanamke huyu shupavu wa siasa alijifunga kibwebwe na kuhamia CCM akiwa mjini Dodoma kwenye uzinduzi wa mkutano wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa CCM, kile cha UWT, ambao ulihudhuriwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Magufuli. Basi bwana we, shangwe na furaha ya wanawake wa UWT ilishamili ndani ya ukumbi wakimpokea mwanamke jabali wa siasa. Alikuwa na maarifa ya kutosha kwa maendeleo ya taifa la Tanzania, kuonesha kuwa Daktari Anna Mghwira alikuwa jasiri na mtu asiyeogopa mambo, ambapo Aprili 30 mwaka 2020 akiwa bado ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mama huyu alitangaza kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kufanyiwa vipimo siku tatu kabla ya siku hiyo.
Mpaka nakuja kutangaza kipimo cha pili, sikutangaza, sasa hivi mkishapita karibu wiki tangu kitoke. Majibu yalitoka mapema, majibu ya kwanza nikatumia sasa dawa vizuri, ile ambayo nilikuwa nimeiacha. Sasa nikaa na uhakika. Kwa hiyo ile dawa ukitumia vizuri ni siku hizi 3. Mpaka nikuja kutangaza nimekwisha tumia, na ndio maana nilikuwa naonekana tu sawa. Lakini pia nilihitaji kuandaa, niliona hofu ya watu. Watu ni waoga sana.
Bwana we, Mei 23 mwaka 2020, Daktari Mghwira aliachia wimbo kwenye mitandao ya kijamii aliyouimba akihamasisha watu kujikinga na korona kwa kuzingatia masharti ya korona ambayo yale yaliyotolewa na wataalamu wa afya. Lakini hata hivyo, kwenye wimbo huo amesikika kitaja majanga ambayo amekumbana nayo wakati ule akiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kama vile nzige, ukame na mafuriko.
Kwanza ilikuwa nzige, kisha ikaja ukame, yakaja na mafuriko, na sasa korona ipo.
Zingatia masharti. Nawa mikono, vaa barakoa, epuka mkusanyiko na safari zisizo za lazima.
Makala haya yameandaliwa kwako na Calvin Nyorobi, yameletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Daboy Official. Kwa maoni na ushauri, Hii ni Global TV.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.